Zangu, huu ulioko mbele nafikiri mnaujua, mti unaoitwa muogo. Nafikiri watu wengi sana tunaujua huu. Huu ni muogo. Umeona? Huu ni muogo, hichi ni au ni kisamvu. Huu mti una siri kubwa sana ukiachana au una faida kubwa sana ukiachana na faida ya kula muogo ulioko chini au kisamvu, majani yake kufanya kama mboga ya kisamvu. Lakini ukiachana na faida hizo, pia kuna faida nyingi sana, na kuna watu washauelezea kwa namna tofauti tofauti, ila mimi leo nakuja kukuletea kwa faida nyingine, hasa kwa wale wanaotembea usiku, uwe kwa gari, uwe kwa mguu, uwe kwa pikipiki, uwe kwa baiskeli. Usiku kama unahakikisha sasa nimechelewa kurudi nyumbani, au mimi ni dereva wa magari natembea usiku kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, au kutoka mkoa fulani kwenda mkoa fulani, au kutoka nchi fulani kwenda nchi fulani, basi huu muogo unaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine. Naomba nielewe sana na nisikilize. Huu una kazi kubwa. Kuna watu wameongelea kwa sifa za tiba, lakini mimi nakuongelea au naongelea kwa sifa za kinga na kukuepusha na mabaraa. Mabaraa kama yepi? Yaani unapotembea usiku, kama we unatembea kwa miguu, vunja tawi kama hivi, shika mkononi. Usiku unapotembea, tawi kama hivi, shika mkononi. Unaposhika mkononi, siri kubwa nayokupa hii. Hii ni siri kubwa ambayo watu wengi sana hawaijui kwenye huu muogo. Unapotembea mkononi umeshika mtawi wa muogo au kijiti, hata kijiti tu kama hichi, ukakichukua kama hichi, ukakishika mkononi, ina uwezo ya kukusovu au una uwezo wa kukulinda kwa ushetani ama uchawi. Sijui unanielewa vizuri. Kijiti kama hichi ama tawi kama hili. Ushanielewa vizuri kwamba unapotembea usiku njiani kuna mambo mengi sana unapishana nayo ambayo huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida, lakini kile kinachokutazama kinakuona kuanzia ndani ya utumbo wako mpaka mwili nje ya mwili wako. Kwa hiyo sasa ninachotaka kukuelekeza, unapotembea usiku, kama wewe unatembea dereva wa magari, chukua kijiti kama hichi, weka mbele ya gari yako, itakusaidia sana. Itakusaidia kwenye vipi? Manake kama kuna tukio lolote limepangwa la kishetani, yani manake wachawi, kwa sababu wakati mwingine kwenye magari usiku wana